Sijaliisha siku ile. Kwa lazima umjue huyu mtu. Kwa hiyo wewe nao unatakiwa ujijue ni mtu wa aina gani katika kuboresha ndoa. Lakini si tambua mume wako au mke wako, yeye naye ni mtu wa aina gani. Hayo tuliyazungumza jana juzi. Katika kujua lazima ujue anapenda mambo gani, anapenda nini. Lakini pia yako mambo ya jumla. Yesu asifiwe. Yako mambo ya jumla. Tunapeleka masaa. Basi tunapeleka masaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue mwenzi wako wa ndoa kwamba anapenda nini. Na sasa yako mambo ya jumla, mfano yako mambo ambayo mimi nimefanyia utafiti mdogo ambayo wanawake wanapenda. Ni mambo ya jumla, lakini yako mambo ambayo wanawake wanapenda. Sasa wanaume, naomba msikie. Wanapenda wafanyiwe na waume zao. Wanaume mpo? Sikiliza sasa. Moja, anapenda kupendwa. Anataka apendwe. Anaposema kupendwa sio maneno. Mfanyie vitu. Unapomfanyia vitu umwambie pia nakupenda. Unasikia? Ntukola matutuma. Unafanya vitu, kama ni samaki unaleta unaweka hapa. Kama ni nyama unaleta unaweka hapa. Kama ni kitenge unaweka hapa. Umekasirika kama polisi. Cheka, mwambie nakupenda. Mke wangu ndio maana nimeleta kitenge. Nasema kumbe na mtu anayenipenda. Lakini pia anapenda kuthaminiwa na kuhudumiwa. Soma Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora, wimbo safi, sura ya 7 mstari wa 11 na 12.
Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema, njoo mpendwa wangu, twende mashambani.
Ndio.
Naomba nirudie.
Rudia.
Njoo mpendwa wangu, twende mashambani, tukafanye maskani katika vijiji.
Sawa.
Twende mapema hata mashamba ya mizabibu, tuone kama mzabibu umechanua na maua yake yamefunuka, kama mikomamanga imetoa maua. Huko nitakupa pambaja zangu. Amen.
Amen. Sasa ndio ile nilikuwa nazungumza hivi, mara ya mwisho kuongea ukapiga story ilikuwa lini? Hapo nyumbani. Maana kila mtu yuko busy tu, busy tu, busy. Hakuna maongezi, hakuna nini. Lakini unasikia wanandoa lazima waambiane, njoo tukae tuzungumze, tuone maua yamechanua kwenye mashamba yetu, tutathmini kazi zetu tunazozifanya. Tulianzisha mradi huu, mke wangu, umefikia mahali fulani, tuna hela kadhaa. Sasa mnakasirika tu, kila mtu anakimbia Na hela zako wala hata hazijulikani ni ngapi. Mwanaume, hela zako unaweka mfuko wa nyuma. Unaona, yani hata amina hamna hata kucheka. Mfuko wako tu ndio na unatembea nazo. Na inawezekana unalala na kaputula na hiyo ulishaweka na zipo hapo. Hela zako zimewekwa huko, hazijulikani. Labda huyu aliyeoa jana, labda mke wake inawezekana najua hela zake ni hela. Sasa wewe hela zako zinatembelea mfukoni tu, wala mama hajui. Yeye amekuwa kama mtumishi tu wa ni house girl. Alafu nasema nakupenda. Huo si ni uongo? Eh? Hamugira nguma ndimutegeze. Kwa hiyo wanapenda wathaminiwe, waelezwe, wajue mali zao. Mnajadili, mnaweka kakikao, mzungumze, mna mali kiasi gani, ziko wapi? Mama ajue ziko wapi, na tena asijue, yeye ndiye anatakiwa aweke. Nirudie tena, ukimnyima asijue zilipo na usimuwekeze, unatengeneza roho ya wizi. Maana siku kama anafagia akaziona, siku zote amekuuliza mahitaji, unasema sina, yani mimi mpulie ndaka, sina kitu. Sasa nafagia ghafla nazipata, nasema he, sasa nisema hana, chukua hizo naweka kwenye nani, halafu aone utaanzaje kumuuliza, maana ulitangaza huna. Unakaa huna amani, huna amani, unatangaza hamna, na anakuangalia tu. Si alisema hana, ngoja nione. Akiona umenyamaza anasema basi. Pole pole roho ya wizi naweza ikamshika, anasema basi hivi hizi zenyewe halali yangu. Lakini kama ungemwekeza anakulaje? Maana ndiye mhasibu. Mhasibu anachukuaje hela zinazojulikana? Na hata kitaka kuchukua lazima kikao kikae, baba fulani, kuna shida hii, unaonaje? Tukachukua ka 5,000 kwenye zile. Tena walio wajanja hawa hawasemi kwenye zile, anakuomba, anasema naomba 5,000, kuna shida hii na hii na hii. Alafu wewe utajua sasa kama ni kwenye zile au nazo zingine, shauri yako. Ukimuuliza sasa, wewe si unajua? Sema sasa nimechukua bila kukuambia. Maana ni mhasibu mwaminifu. Ila ukitaka kujichanganya, mnyime tu asijue zilipo, alafu kesho azione. Ulisema dakika 5, basi zimeisha. Acha tupumzike. Mungu awabariki.